Mtazamaji, karibu tena. Tuko katika dakika za lala salama, lakini bila shaka hapa tuna mgeni mwingine. Nataka ujitambulishe kwanza kwa watazamaji, wewe unaitwa nani, unatoka wapi na kadhalika.
Hi, ninaitwa Nasteha Ahmad Balal, nina miaka 19. Mimi ni I am a student at Arizona College, which is located at Eastleigh Jam Street. I was born in the Dadaab refugee camp. My parents came from Somalia. They fled from Kismayo to Liboya kabla ya kufika Dadaab because of civil war.
Naam, asante sana. Huyu ni dada yetu Nasteha. Vile vile ni mkimbizi, amekuja na wazazi wake hapa. Kwa hivyo kwa kifupi tu ni mpenzi wa mapishi, na najua umepika leo, ulikuwa umetuambia utatupikia leo. Tuambie umepika nini?
Nimepika our culture food. Our culture food is rice and camel meat. We cook when we entertain our guests. Cooking is my talent.
Asante, tufungulie tuone umepika nini na kama tutaweza kula baadaye ama namna gani. So you're saying, is this camel meat or goat meat today?
Got me.
Lakini ile mnapenda sana ni ya ngamia.
Yes.
Naam. Wazazi wako Dadaab, huwa unatoka saa nyingine Nairobi unaenda kuwaangalia nyumbani ama namna gani? Do you go back to Dadaab sometimes?
No, but I would like to go back there.
What would you like to do in future when you
I would like to be a chief.
a chef?
Yeah.
Aya, sawa sawa. Anasema anataka kuwa mpishi. Kwa hivyo chakula chake ni kama hivyo unavyoona. Sijui kama mwelekezi wangu anaweza kuonyesha, pana ndimu pale, pana wali umepikwa vizuri, pana nafikiri kama sikukosea, pana salad na vile vile pana nyama. Najua wakimbizi ni wengi, haswa wale wametoka Somalia. Kuna wengine ambao mnakaa nao hapa Eastleigh ama namna gani? Are there others who are from Dadaab who are staying with you in Eastleigh?
No, they stay to Dadaab.
Asante.
Yeah.
Asante sana. Huyu ni Nasteha, pia alikuwa amesema katika kipindi cha leo angependa kuwa pamoja nasi, manake kesho itakuwa ni siku ya kuwakumbuka wakimbizi kote ulimwenguni, sio tu hapa nchini. Yeye ni mfano tu wa baadhi ya wale ambao wameweza kutokea katika sehemu ya Dadaab, na kuna wengi maelfu ambao mpaka sasa hivi wanaendelea kuingia kutoka nchini Somalia. Lakini mtazamaji, wacha nirudi hapa kwa kauli za mwisho mwisho tu kwa wageni wetu, pengine kwa sababu ya muda nimuulize Nial Deng. Pengine matarajio yako katika sherehe kama za kesho tunapokumbuka wakimbizi ni matamanio ya aina gani? Kitu gani unatarajia kesho?
I think kitu muhimu sana ni ya kwamba Wakenya na serikali ya Kenya ione wakimbizi kama venye wanaona Wakenya, ya kwamba ni watu wametoka nchi yao juu ya mashida, wamekuja hapa wanatafuta amani, lakini pia wanataka kujenga maisha. So kama let's say kuna Mkenya kuna biashara anaweza patia wakimbizi kazi, ama kuna opportunities za scholarship juu benye mambo ya wakimbizi saa iko hapo Kenya, sana sana ni kampuni zingine kama non-profit organizations na Umoja wa Mataifa ndio wanaelekea mambo ya wakimbizi, lakini saa kama benye waliongelea na ile New Refugee Act ya 2021, unaona serikali ndio iko mbele, inaongeza kuhusu mambo ya wakimbizi. Singokuwa ya kwamba kuendelea mbele tuona serikali ndio inahusu kwa mambo ya wakimbizi, na wakiwasaidia waona kama hao ni watu wa nchi hii, wawasaidie kama venye wanasaidia wa Kenya ya kwamba wapate nafasi ya kusoma na pia wapate opportunity ya kufanya kazi, wapate opportunity ya kufanya biashara kama wanataka kufanya biashara, na wajenge tu maisha, sio tu wapate amani peke yake.
Naam. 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 Asante. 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 Asante Nial. Mtazamaji, tulikuwa na mwanafilamu bado yukeli pamoja nasi, ametupigia picha na ameniahidi ziko tayari, naambiwa kwamba tutaziweka hewani. Wakati huu nikimuuliza Stella kwa sekunde chache sana, kitu gani ambacho mashirika mmejiandaa kuhusu siku ya kesho kwa kifupi sana, wakati picha hizi ziko hewani, maanake ni picha za Gabriela ametupigia, maanake ni mwanafilamu. Kwa kifupi tu.
Asante. So sherehe za World Refugee Day Kenya inaendelea leo Huko Kakuma Refugee Camp. So hii ni part of those celebrations.
Asante.
Lakini iko zinaendelea sasa hivi.
Zinaendelea bila shaka.
Yeah.
Asante sana Gabriela anasema asante sana. Chol Maltiop Chop nasema asante sana, na Stella vile vile nasema asante, Nial Deng, Bwana Jamin, vile vile B Stella na vile vile Benjamin hapa na wengine wote ambao wamefanikisha makala yetu ya leo. Pia siwezi kusahau Sangwa Amahoro, manake ndio nataka niwape fursa sasa hivi. Ningekuwa na nafasi kama na mavazi hivi pia mimi ningeingia hapo, lakini kwa sasa siwezi. Lakini kwa sasa nafikiri nawapa fursa mtukamilishie kipindi chetu kwa ile ngoma mliosema ni ya kukata na shoka. Fursa yenu. Asante sana Sangwa Amahoro.
Tangura umutwe.
Karibu.
Urakomeza umubano mwiza waranga abaho wa mbere.
Urakomeza umubano mwiza waranga abaho hambere.
Umubano mu Burundi waranga abaho wa mbere.
Urakomeza umubano mwiza waranga abaho hambere.
Waranga abaho wa mbere.
Waranga abaho hambere.
Waranga abaho wa mbere.
Waranga abaho hambere.
Uburundi bwa Nyaborongo.
Uburundi ni heza cane.
Uburundi bwa Nyaborongo.
Uburundi ni heza cane.
Bararema kombate.
Uburundi ni heza cane.
Bararema duharage.
Uburundi ni heza cane.
Barakunda kumbate. Uburundi heza cane. Uburundi bwa Nyaborongo.
Uburundi ni heza cane.
Uburundi bwa Nyaborongo.
Uburundi ni heza cane.
Terambere ry'Abarundi.
Yo, yo, nahandi bizova rimwe atari mu maboko yacu, ibikorwa mu Burundi shimikiro ry'amajambere, shimikiro ry'amajambere, shimikiro ry'amajambere. Yo, yo, nahandi bizova yemwe atari mu maboko yacu, ibikorwa mu Burundi.